Go ahead is believing to make each day a brighter day, supporting each other where we can.
Tuko nayo moyo
To go ahead, now that is the Kenyan spirit.
ni roho ya Kenya.
Shirika lipi husika na ukusanyaji wa ushuru nchini?
KRA.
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 Adan Mohamed ni waziri wa?
Adan Mohamed Reba.
MP wa Mombasa, sijui.
Pass.
Shares kwa Kiswahili ni nini?
Shares kwa Kiswahili. Ah, hiyo pass.
Shares. Shares. Ile tunasema kama mmehifadhi kitu mnashare pamoja, ile tuna kwa jina moja itakuwa ngumu kusema kwa jina moja.
Shares kwa Kiswahili, shares kwa Kiswahili. Sijui.
Malipo ya mwanzo ya kununua kitu fulani huitwaje?
Ni trick.
What?
Si kulipa tu.
Installment.
Malipo ya ziada ya mkopo huitwaje?
Mkopo. Ni kama umenichanganya hapa.
Loan.
Sijui.
I don't know.
Aya, shares ni kushare kitu. Haya, karibu tena mtazamaji. Hapo ni sehemu yetu ya Amsha Bongo ambapo tunapima bongo lako kuambatana na masuala mbalimbali, na tunaye Samuel Kibara. Wewe ndiye nitakuweka kwenye jukwaa hili leo utujibie hayo maswali. Ulivyowasikia wale wa Kenya wametoa majibu yao, wewe nataka unijibie maswali yayo hayo. Huwa tunawapatia dakika moja, sijui wewe nikupe dakika ngapi kwa sababu wewe ni mtaalamu. Haya, uko tayari?
Asante, asante Zubeida.
Uko tayari? Haya, dakika moja inaanza sasa. Shirika lipi huhusika na ukusanyaji wa ushuru nchini?
Ni shirika la KRA.
KRA kwa Kiswahili huitwaje?
KRA kwa Kiswahili sijui hilo.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini. Haya, Adan Mohamed ni waziri wa?
Ni waziri wa viwanda.
Adan Mohamed ni waziri wa?
Viwanda na
Adan Mohamed ni waziri wa?
Adan Mohamed ni waziri wa industrialization.
Hapana. Na Betty ni waziri wa?
Adan Mohamed ndiye previous. Sasa Adan Mohamed ameingia kwa biashara na East Africa.
Good. Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Swali la tatu, shares kwa Kiswahili ni nini?
Hisa.
Haya. Swali la nne, malipo ya mwanzo ya kununua kitu fulani huitwaje? Ili kitu hicho kisinunuliwe ama kisiuzwe kwa mtu mwingine.
Pass.
Arubuni, arubuni, sawa.
Arubuni,
Haya, malipo ya ziada ya mkopo huitwaje? Interest kwa Kiswahili huitwaje?
Interest inaitwa
Riba.
Riba, riba.
Aya. Umejaribu lakini umefeli mtihani. Lakini nadhani hautasahau tena tunaposonga mbele. Tulipokuwa tukielekea mapumzikoni, kuna swali ambalo tumemuuliza Bwana Katibu kuhusiana na nani anatajwa, nani anatambuliwa kuwa mfanyabiashara wa biashara ndogo, na jibu lake linaonekana kukera wengi, na nadhani nitarudi kwake baadaye kwa sababu ametutajia ni yule mtu ambaye amewaajiri kati ya mtu mmoja na watu 10. Mimi napika mahamri yangu pale katika kibanda kidogo pale nyumbani na sijamwajiri mtu. Mimi naitambua hiyo kuwa biashara yangu. Iweje kwamba sitambuliwi kama mfanyabiashara wa biashara ndogo? Mimi nauza sukuma wiki, mboga zangu pale nje, mbona nisitambuliwe kuwa mfanyabiashara wa biashara ndogo? Ni vigezo gani vinazingatiwa katika kumtambua mfanyabiashara wa biashara ndogo ni nani humu nchini?
Asante sana Zubeida. Nashukuru kwa kunikaribisha hapa kwa Kioo cha Hoja. Na kusema ukweli hilo swala nimejibiwa na katibu ni la maana kwa sababu kwa vile Wakenya ama wananchi wa nchi yoyote kuna zile tukisema tunaongelelea biashara dogo, Kila mtu mwenye anafanya biashara yake dogo, na haswa hata wale youth tumewa encourage waende kwa biashara dogo, wao wote wanajua wao ni wanabiashara wadogo. Lakini sasa tukiingia kwa serikali na kwa ile maneno ya utaratibu, tunapata kuna ile SME Act yenye imeratibisha wafanyikazi wadogo kulingana na utaratibu fulani. Sasa hiyo utaratibu wakati mwingine kubadilisha hiyo law ama hiyo taratibu inakuwa ni ugumu, na kwamba pale chini wananchi biashara zimebadilika kabisa. Unapata kwa wale watu wa biashara dogo za mandazi kama hiyo yako ndio wengi sana hata kuliko hao wa hizi biashara zenye ziko formal. Kwa hivyo ile informal sector iko mingi na wako wengi sana, na serikali inapaswa iangalie sana wakati inaleta utaratibu wa kusaidia wanabiashara, kwa sababu tukileta utaratibu wenye haitafikia wananchi wa pale chini, hiyo miradi yote na mikakati itafika mahali ionekane kama haifanyi kazi na haiwafikii wale watu wako chini. Nafikiri ya kwamba serikali ingepaswa iwe na ile utaratibu ya consultation na communication mzuri, ndio pia wale watu wanaanzisha biashara zao wanakuwa wako kwa ratiba fulani, wako kwa ile tunaita repository, ndio wajulikane wako, na ndio ikifika ni wakati wa kuwapatia usaidizi inakuwa kuna urahisi, kwa sababu pia ujue pia hapa kwetu Kenya kama nchi zingine, ukisema kuna vile sasa rais leo ametangaza na amesema kuna utaratibu fulani wa usaidizi, unapata sasa kuna wengine hapo wanaingiza watu wenye hawafanyi biashara, unapata inaleta shida na haileti ile haiboreshi vile serikali ilikuwa inataka. Kwa hivyo Zubeida, ningesema hapo serikali bado kuna kazi, kwa sababu hii informal sector ni ya maana sana. Tukiangalia watu wa bodaboda, tukiangalia watu wa hiyo biashara ya mtu mmoja, ni wengi na wanasaidia sana uchumi.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuwaweke kwa utaratibu, ndio kama ni kusaidiwa wawe wanaweza saidika. Lakini kwa wakati huu tunapata ya kwamba haiwezekani, serikali haina uwezo hata kwa wakati huu kufikia na kujua ni kina nani haswa wako kwa hizi biashara.
Hebu nimsikie Bwana Katibu. Bwana Katibu, kuna mpangilio, kuna nia yoyote iliyopo ya kubadilisha sheria hizi ili kutambua kila mmoja aliye na biashara? Kwa sababu hata sasa hivi picha ambazo zimekuwa zikionyesha kwenye runinga zinaonyesha wafanyabiashara wadogo wadogo, mtu ana kioski hajamwajiri mtu mwingine, ni biashara yake ile. Kuna rais kwenye hotuba yake alisema pia waendeshaji bodaboda wamekuwa wakichangia kwa mabilioni ya pesa kila mwaka, zaidi ya bilioni 300 kila mwaka kwa uchumi ama mapato ya taifa. Iweje kwamba yeye hatambuliwi kuwa mfanyabiashara ilhali anachangia katika mapato ya taifa? Je, kuna nia ama mpango wote wa kubadilisha sheria hii ili kuwatambua wote?
Naam, Zubeida, kuna serikali husikiza wananchi wake, na wakati huu tunapozungumza katika hiyo sheria ambayo mwenzangu ametaja, SME Act 2012, kuna kipengee ambaye inapeana nafasi ya afisa anayeitwa Registrar of SMEs. Huyu Registrar of SMEs, hiyo ofisi ya Registrar of SMEs ndio amepewa nafasi kisheria ya kurejista ama kuorodhesha wale wafanyabiashara dogodogo wote, na kisha atakuwa na data ama takwimu yao. Lakini wacha niseme hivi, sio ya kwamba serikali haitambui wafanyabiashara ambao ni sole proprietors. Ni vile taratibu ni kwamba unapoenda kwa serikali kutafuta hela, lazima uwe registered either as a sole proprietor ama kikundi ambacho wanafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kusaidiana katika kikundi.
Kwa hivyo
Unapo register ndiposa tunafahamu ya kwamba unafanya biashara gani, na unapata ile hata business permit ile ambayo inapeanwa na county governments, lazima ijulikane ya kwamba ni biashara gani unafanya katika hiyo business permit.
Kwa hivyo sasa hivi vile ambavyo umetueleza kuna pesa hizo za mikopo zitakazoanza kutolewa baada ya majuma mawili kuanzia leo. Kwa hivyo watakaofaidika na pesa hizo ni kina nani?
Naam.
Watakaokuwa na uwezo wa kuchukua pesa hizo ni wale ambao kampuni zao zimesajiliwa peke yake?
Watakaofaidika na hizo hela ni wale ambao wamerejista biashara zao katika county government, ndiposa wawe na ile tunaita business permit, na yoyote ambaye ameandikisha kikundi ama kampuni, iwe ni kampuni ya mtu mmoja ama watu wawili watatu ama kikundi, hao ndio watafaidika na hiyo pesa ambayo serikali itatoa.
Na tukirudi kwako Kibara, unadhani katika kuanzisha biashara humu nchini tuna mazingira ambayo yana urahisi kwa mtu yeyote kuanzisha biashara na kuendeleza biashara yake, na kwa wanaoanzisha biashara hizi, je, unadhani kwamba wamehamasishwa vya kutosha kuhusu mahitaji ambayo yanaweza kuwawezesha kuendesha biashara humu nchini na kufaidi?
Asante sana Zubeida. Tuseme kusema ukweli, naweza sema serikali imesaidia kwa imepiga hatua zaidi kwa kurahisisha biashara na kuanzisha biashara. Haswa tunaona kuna miradi ingine kama ya youth na women access to government procurement. Hizo zote ni nafasi zinaundwa za kujaribu kuleta wale wananchi kwa kazi za serikali. Lakini kwa kuanzisha biashara, mimi ningesema ya kwamba bado tuko na hatua tunapaswa tupige ndio ile mazingira ya biashara ikuwe na urahisi. Unapata ya kwamba nchi zingine kama Rwanda bado zinapiga hatua zaidi kuliko sisi. Unapata ya kwamba mkulima mdogo ama mwanabiashara mdogo mwenye anaanzisha hiyo biashara yake dogo, hata kabla afike mahali ambayo anaiandikisha ndio ikue fomo, unapata kuna shida mingi sana. Kuna shida zaidi za hata kuelewa, hata kuhamasishwa. Nafikiri bado county government na national government hatujafikia hapo. Kwa hivyo tukileta usaidizi sasa kwa formal biashara, tunawacha watu wengi sana pale chini, kwa sababu sasa kulingana na vile katibu ameelezea, mimi naona kama mwanabodaboda ama mwenye kupika mandazi hapo kwa kibanda bado amewachwa nje kidogo, na kwa hivyo lazima kuna kazi mingi sana inapaswa kufanywa hapa chini. Na mimi ningeuliza katibu ya kwamba kuwe na consultation kidogo, kwa sababu hata wale wako chini pale kwa hizo biashara unapata wako na zile association, unapata hakuna wana bodaboda kama vile tumeona pale kwa katikati ya jiji, tumeona wako na association zao, wako na zile wameungana, wa vikundi zao wameungana, na hizo vikundi zinaweza saidia sana, kwa sababu loyalty ya hao wafanyabiashara iko kwa wao. Kwa hivyo hizi vikundi zinaweza saidia serikali sana hata kwa hizi mikopo na hizi kudistribute, kwa sababu wao wanaelewa members wao ni wakina nani. Lakini sasa ikienda kwa pale disbursement inafanywa kwa benki, wakati mwingine unapata kuna shida mingi sana na interference katikati, na unapata wale wafanyibiashara wa pale chini kabisa ama wakulima wadogo kabisa hawatafikiwa na ile uzuri yenye serikali ilikuwa imefikiria kutoka mwanzo.
Na ndipo niliuliza katibu awali, je, mbona mkaamua kutumia mabenki badala ya kutumia mashirika ambayo yenyewe yanatambua wafanyabiashara wao ni kina nani na wanawajua hadi mahala ambapo wanafanyia biashara hizi? Iweje mkaamua kutumia mabenki? Kwa sababu hata kuna yule wa Malindi alisema mbona msitumie wafanyabiashara ama mashirika yetu katika kutufikia ili tuweze kuchukua pesa hizi kwa urahisi. Na vile vile mtu anapokwenda kuchukua huo mkopo, ni vigezo gani ambavyo vitazingatiwa?
Na hapo ndio tunasema
Kidogo nataka katibu ajibu kisha uchangie zaidi Bwana Kibara.
haya.
Kumbuka Zubeida, hizi mabenki zetu ambazo tunataka kuzitumia kupitisha mikopo hizi Tayari wako na program zao za SMEs. Ukienda katika benki zetu, sitaki kutaja benki, jina ya benki, lakini benki zetu wameendelea kupeana mikopo, lakini wamezidishwa na kiasi ya mahitaji ya wafanyabiashara. Ndiposa serikali ikakuja ikasema basi wacha tuingie hivi, tuongeze hizi hela, lakini zipitie zile sehemu ambazo zilikuwa zinapitia katika hizo benki. Kwa sababu ukienda katika benki yoyote ile kuna sehemu na hela ambazo wametenga ya kupeana wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hivyo sio jambo ambalo ni geni ama sio jambo ambalo linalotatanisha na sio jambo ambalo linatakikana tuanze kuifanya kama kwamba ni jambo mbaya. Ni jambo nzuri zaidi kwa sababu tunaelekeza hilo hela kwa mabenki ambazo zimekuwa zikipeana mikopo midogo midogo, lakini hela zao hazitoshi, namba moja. Namba pili, saa zingine wakati mwingine wako na mahitaji ambazo wafanyabiashara hawana. Kuna benki wanahitaji title deed, kuna benki wanahitaji logbook, kuna benki wanahitaji hii ama lile. Sasa serikali imekuja kwamba tushirikiane na hizi benki so that we cover the risk. Hiyo risk ya kulipisha hiyo mkopo ndio hiyo serikali inakuja kugarantii. Kwa hivyo tunataka tuwezeshe benki zipanuke katika sehemu zote. Ukienda Malindi hizo branches ziko, ukienda Mandera kuna branches, ukienda Kakamega branches ziko. Kwa hivyo the network ya wale tunataka kuwatumia pia is already established. Hizo ndio advantages ya infrastructure ambayo tayari iko, ili serikali isianze kubuni kitu mpya, itachukua muda mrefu zaidi. Na Zubeda ulikuwa nalia miezi 6. Tukianza kubuni taasisi mpya kwa sababu ya mikopo hii itatuchukua karibu mwaka miwili, ndiposa tuwe na branches na networks katika Jamhuri ya Kenya.
Na ni mikakati gani ama ni mipango gani ambayo imewekwa ili kumkinga yule mfanyabiashara anapoenda kuchukua huu mkopo na kuhakikisha kwamba kuna usawa?
The details ndio nilisema tupatie wiki 2 kuanzia sasa. Serikali itatangaza pamoja na wale benki ambao wamekuwa identified kupeana hizi hela. The final details sasa zitakuja wakati serikali itakapokaa chini na hizi benki. Tunapoelewana in the next 2 weeks tutakuwa tumekubaliana na tutaambia Jamhuri yetu ya Kenya na wafanyabiashara wote ya kwamba hivi ndizo pesa ziko kwa benki hii, mahitaji itakuwa haya, ile risk ambayo itachukuliwa na serikali ni hii na lile. Basi nafikiria tutakuwa tuko sawa na tayari kuendelea na kusaidia wafanyabiashara katika Jamhuri yetu ya Kenya.
Turudi kwa Bwana Kibara, kuna jambo ambalo ulitaka kulisema, nataka uliseme kisha utueleze. Unapoangalia biashara ambazo zinafanywa humo nchini na wafanyabiashara wamehamasishwa vya kutosha, wanajua cha kufanya wakati kunatokea hatari. Tuseme kwa mfano vile janga hili limetokea, wanajua jinsi ya kufanya wakati misaada na inatolewa na serikali, wanajua cha kufanya wakati wanapitia hasara kama ambazo wanazipitia sasa hivi. Wengi wamelazimika kufunga biashara zao. Je, unaona wanauelewa wa mambo kama haya?
Asante tena Zubeida. Na nashukuru sana katibu kwa sababu tuseme ukweli serikali yetu inajitahidi kusaidia, lakini tunasema kuna ile utaratibu yenye inaweza angaliliwa, na vile katibu amesema pengine tutagoja tuone, lakini ningesema hata tukiongea juu ya mabenki, ndio ni kweli tunatumia benki kwa sababu benki pia ni zetu, lakini tuangalie sana kwa sababu ukiangalia kama zile town dogo dogo zote, hakuna town haina sako, na sako ziko na zina shikilia watu wananchi wenye wako huko chini. Kwa hivyo tuangalie pia mikakati vile inaweza fikia huko. Zubeida, umeniuliza swali lingine, na kwa sababu tuko kwa wakati wa janga la corona, hili janga ni janga ambalo limeathiri sio tu biashara lakini maisha ya watu. Na tunasema vile katibu na pia sisi wote tunaelewa ya kwamba janga la corona liko kwa dunia yote. Na hili janga tunasema ni janga la zimeleta shida sana kwa sababu liko na Aina ya mara mbili iko na inaathiri afya ya watu. Kwa hivyo watu lazima wajikinge, watu lazima waangalie utaratibu yote imewekwa, ndio tukae mbali na madhara ya kiafya. Lakini pia tumeona ya kwamba kwa hii janga la korona imeathiri sio tu afya, lakini imeathiri maisha ya biashara na ya maisha ya employment. Tukiangalia kwa livelihood, ile maisha ya watu ya vile wanakaa na vile wanajitafutia marazi yao, unapata hiyo pia imekuwa affected. Na tumeona wakati tulianza hii kipindi, tumeona huko Malindi, tumeona kwingineko hata katikati ya jiji, tumeona hii madhara imekuwa zaidi. Na sasa niseme kwa wale wafanyikazi wadogo wengine tunafanya kazi na wao ya consulting, tunapata ya kwamba hizi biashara za SME sana sana huanga haziko tayari kwa kupatana na janga. Unapata SME wakati wanaendelea kuwa na wanajiweka vizuri, hawana ile kuangalia kesho kitu ikifanyika kutakuwa namna gani. Sasa tunapata ile uendelezi ya biashara ama business continuity haiko sana, na unapata ya kwamba janga likitokea inapata wengine hata biashara zao zinafunga na wasiweze kufungua hizo biashara tena.
Na tumeona hata wengine wamebadilisha biashara ambazo walikuwa wakizifanya. Tuseme unajulikana, duka lako liko mahali fulani, amelifunga, ameingia mtandaoni. Kuna wale labda ulikuwa ukitengeneza sabuni, sasa hizi wanatengeneza barakoa. Je, mikakati hii ya kujinusuru ni mwafaka?
Ni ya maana sana Zubeida, kwa sababu na hiyo ndio tunajaribu sana sana ku encourage biashara dogo dogo ya kwamba wakati mambo iko mzuri na biashara ziko mzuri, ni mzuri sana to invest na ile tunaita risk management na business continuity. Hiyo ni kusema ya kwamba tuangalie zile vitu zinaweza leta biashara yetu chini na vile tunaweza zisaidia, ndio wakati janga linafanyika tunaweza kujimundu. Kwa hivyo tukisema ya kwamba sana sana unapata kwa sababu ya desturi zetu za Kiafrika hazikuwa na hii maneno ya kuweka vitu because of tomorrow. Kwa hivyo unapata sana sana biashara zetu zinafanya kazi na zinajimudu kwa leo. Kwa hivyo unapata hata wafanyikazi wetu wengi wao hawana ile hawajafahamishwa ya kwamba kuna ile kitu tunaita kama retirement benefit. Unapata ya leo zile kampuni za serikali ama hata ministry zimeweka mikakati zinataka kufikia hawa wananchi wako chini sana, na najua ya kwamba watu kama RBA wako na hiyo mikakati, lakini unapata pale chini pia serikali inapaswa isaidie ndio watu wahamasishwe ya kwamba wanahitaji hiyo ratiba wakati mambo itaharibika. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni maneno inapaswa iangaliliwe, itengenezewe framework yake, ndio pia hata huyu mtu anatengeneza mandazi kwa nje ya nyumba yake anapaswa kuelewa ya kwamba kidogo kwa jinsi yake ya kwamba pia ukitengeneza mandazi leo, tengeneza, weka pesa kidogo kando ama uweke utaratibu kando, ndio kesho kama hautaweza kupika mandazi yako unaweza endelea na maisha.
Naam. Turudi kwa Bwana Katibu, msaada ambao mnautoa sasa hivi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ni endelevu, ile tunasema kwamba ni sustainable, kuambatanisha na kile ambacho Bwana Kibara amesema. Na ni vipi ambavyo mnafanya ama ni nini mnafanya ili kuweza kumhamasisha yule mfanyabiashara mdogo kwamba wakati kunatokea janga, wakati kunatokea mkasa, hivi ndivyo unastahili kuendesha biashara yako ili iwe ni biashara endelevu?
Asante Zubeida. Kando na mipango ambazo tulizo nazo ambayo tunatarajia kwa wiki mbili zijazo, tuna taasisi ambazo zinahusika na kupeana mikopo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kuna Kenya Industrial Estates, kuna Industrial Development Bank na haya ni na ICDC. Haya ni mashirika ambayo tuko naye katika wizara ambaye tukizungumza sasa tayari wako na wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wamekopa tayari, na wakati janga ilipokuja tuliketi tukazungumza, tukakubaliana ya kwamba jinsi ya kusaidia hao wafanyabiashara waliokuwa na mikopo ni ku extend repayment period ama kupeana nafasi kidogo waweze kurejea katika biashara zao, ndiposa warudi kuanza kulipa hizo mikopo. Kwa hivyo si kweli ya kwamba serikali haiangalii wafanyabiashara ndogo ndogo. Tuna taasisi ambazo tayari zinafanya hizo kazi, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru wafanyabiashara ndogo ndogo jinsi ambavyo walijigeuza kwa haraka sana wakati janga lilipoingia, na watu wakaanza kutengeneza barakoa, wengine wakaanza kutengeneza hand sanitizers, wengine wakaanza kutengeneza vifaa mbalimbali ambazo zimetuwezesha kudhibiti mambo ya korona katika jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo kwa umbali zaidi naweza fikiria ya kwamba kwa ujumla tumefanya vyema katika sekta ya wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu wamekuwa very resilient, kwa kukosa lugha ya Kiswahili resilient, ya kwamba wamekuwa wamejipanga vizuri, wamejikakamua vizuri, wamegeuza ili waweze kufanya jambo ambalo litawasaidia kwa wakati huu tukingojea uchumi iweze kufunguka.
Na tutarudi muda usio kwa mrefu na mengi zaidi. Mtazamaji, tuelekee mapumzikoni, tutarudi pia na Rebecca apate kupokea kauli zako kuambatana na swala hili na maswali yako kwa wageni. Lakini kwanza kabisa tupate sehemu yetu ya mwingi wa lugha, kisha tutarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.
Mie ni
Unatazama Kioo cha Hoja ikiletwa kwako na KCB Bank.
Go ahead is believing to make each day a brighter day, supporting each other where we can.
Tuko nayo moyo
To go ahead, now that is the Kenyan spirit.
ni roho ya Kenya.
Go ahead is believing to make each day a brighter day.
Unapotembea kubali ndoto zako,
It's those small acts that go a long way.
usiwe na hofu
Go ahead is our determination to rise.
moyoni.
Going ahead is our courage to do something new. Go ahead is never giving up in the face of adversity.